Asema mambo vipi?
Poa poa.
Tuambie majina yako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mike Faizali.
Kongole kwa ushindi wa leo.
Tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru Mungu kweli kwa kweli ilikuwa mechi ilikuwa ni ngumu. Lakini mwisho wa siku tumepata matokeo. Hicho ndio kitu kikubwa kilichokuwa kinatakiwa katika mechi ya leo.
Namna ambavyo Young Africans leo wameonyesha kiwango ndani ya Benjamin Mkapa, je, na tukiachana matokeo mliopata, wanawapa matumaini kuelekea michezo inayofuata?
Matumaini ni makubwa, matumaini ni makubwa kwa sababu timu ilipitia upepo mbaya. Timu sio kwamba ni mbaya, timu ni nzuri, wachezaji wa Yanga ni wazuri, na kwa sasa hivi wachezaji wanaonekana wamerudi kwenye momentum yao. Ndio maana nachoweza kusema kwamba tuna matumaini makubwa tutavuka, kwa sababu kikubwa na mechi ambayo tunatakiwa tukafanye vizuri ni mechi ya kule Mauritania na Al Hilal, lakini ile mechi ya Waarabu naiona hapa nao watapasuka tu.
Tayari alikugonga mbili kwa.
Sawa, kutugonga mbili sio tatizo. Kama unakumbuka kuna US Monastir walikuwaga wale tulichezaga nao kule, ni nadhani kama sio wa Tunisia ni wa Algeria. Walitupiga mbili, ni Tunisia. Walitupiga mbili, lakini mwisho wa siku nao walifanya nini? Walipigwa mbili hapa Taifa. Save ili City ya leo nakwambia, MC Alger akija hapa hatoki naye kama Mazembe tu.
Hii inaitwaje? Ramovic ameonyesha lile vibe ambalo lilikuwa likisemwa kipindi anasajiliwa Young Africans, anakuja kama kocha.
Kabisa kwa kweli ile watu wanaosema gusa achia twende kwao ndio imeonekana leo hapa.
Vibe la kocha umeliona?
Vibe la kocha ni kubwa sana, ni kubwa sana. Kwa kweli tunachoweza kusema kocha amekaa muda mfupi, lakini tumeona mabadiliko kwenye timu. Kitu kikubwa nilichokipenda kwa Yanga ni kwamba kocha anachonifurahisha, anatumia wachezaji wote. Kwamba ni kumbukumbu yangu na naonyesha kocha alopita aliondoka, alikuwa kuna wachezaji wanakuwa wamechoka, wamecheza muda mrefu lakini alikuwa hawezi kufanya sabu. Lakini kocha kama huyu unamwona mchezaji kama Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini amecheza amechoka, anatolewa. Mchezaji kama Pacome amecheza ametoka, amechoka, anatolewa, anaingia mwingine. Kwa hiyo kocha anafurahisha, anatumia wachezaji wote, anawapa wachezaji wote nafasi na timu inafanya vizuri.
Kiwango cha Mzize umekionaje? Mechi ya tatu mfululizo ana score kutokea NBC Premier League.
Mzize ni mchezaji mzuri, ana quality zote, ana speed, ana skills ya mpira, ana ball balance, ana kila kitu. Anachotakiwa tu kidogo ni kuongeza utulivu kidogo sana, ila ni mchezaji mzuri sana sana. Kwa hiyo kiwango chake ni kikubwa sana Mzize.
Kuna wakati mnamuona kama anapata kigugumizi golini.
Ndio maana nasema vitu kama hivyo, anatakiwa aongeze utulivu. Akiongeza utulivu kidogo ni mchezaji mzuri sana.
Pengine upande wa Djigui Diarra, licha ya kutoka alikuwa ni majeruhi, pengine performance yake ya leo imekufurahisha ama Msheli aendelee?
Nachoweza kusema Yanga na makipa wote wazuri, lakini Diarra ataendelea kuwa tu Diarra kwa sababu ana vitu fulani vya ziada, ana vitu vizuri sana. Kwa hiyo performance ya Diarra ni exceptional sana. Ingawa leo pia hajapata kashikashi sana, lakini bado Diarra ni goalkeeper mkubwa sana.
Nafasi ya Kibwana ilionekana toka kipindi cha kwanza, pengine bila shaka na nyinyi mashabiki mlidhani itakuwa substitution ya kwanza kabisa, lakini kocha kama ameni dakika 90. Hii kwako umeiona vipi?
Mi kocha alichonifurahisha ni kwamba wanasema timu ya ushindi huwa haibadilishwi. Timu ya ushindi haibadilishwi, na ukijaribu kuangalia timu iliyoanza leo, kama utafuatilia vizuri, ni ile timu ambayo ilicheza na Fountain Gate. Wachezaji wote wale ndio ambao wameanza. Kibwana alikuwepo mechi na Fountain Gate na alifanya vizuri. Performance ya Kibwana ni nzuri sana sana. Kwa hiyo kocha mimi namsifu kwa hilo. Timu ya ushindi huwa haibadilishwi.
Pengine goli la kwanza walilopata TP Mazembe la penalti liliweza kuwatoa mchezoni kwa namna moja au nyingine.
Hapana, timu walipopata TP Mazembe penalty, timu ilitulia ikaona kwamba ni hali ya mchezo na walipata utulivu na wakaendelea kucheza kama kawaida. Yeah.
Ulisikia lakini TP Mazembe walisema leo kwao ni sherehe.
Maneno ya mpira unajua lazima yanakuwepo. Kila mtu lazima, hata kama unaenda kupigana huwezi kusema kwamba utapigwa. Umeona? Huwezi kusema utapigwa. Kwa yale ni maneno ya TP Mazembe, lakini ukiangalia kwa kiwango, hata kama wewe ni shahidi uwanjani umeona Yanga wako vizuri kuliko TP Mazembe tunasema kwa sasa.
Lakini tunaona baada ya kufika tu kocha wa fitness na kocha mkuu anasema fitness imepatikana. Unaionaje sasa Yanga baada?
Timu ina promise nzuri na inaonyesha kabisa kwa baadaye itafanya vizuri zaidi. Yaani kwamba mapungufu yapo ambayo ni mapungufu madogo sana. Nadhani uongozi umeona, technical bench nao wameona. Kwa hiyo naamini wakifanya maboresho kidogo, nadhani kwenye hii Januari wanaruhusiwa kufanya maboresho mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo wakifanya maboresho kidogo, timu itafika mbali zaidi.
Okay, shukrani, kila laheri.
Asante sana, shukuru.